Naam, bwana bibie ZUCHU ni kwamba anazidi kuonyesha jinsi ambavyo anavyopendana na DIAMOND Platnumz, na ni kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa kwamba DIAMOND bwana anampenda sana ZUCHU, maana anamtreat vizuri, hususan akiwa yuko Tanzania, Dar es Salaam, akiwa kama hajaenda nje labda kwenye show, basi anajitahidi sana kumtreat ZUCHU vizuri, maana tunaonaga hata kama akiwa yuko nje still lazima ampigie ma video call nini kumjulia hali na vitu vingine kama hivyo, na uwaga kila ZUCHU akipigiwa video call na DIAMOND lazima tutajua, kwa sababu ma screenshot lazima tutakutana naye huko Snapchat. Sasa this time around ni kwamba kuna hii clip ambayo inamuonyesha bibie Zuhura akiwa anatoka location au anatoka kufanya show, na wakati anatoka bwana ni kwamba DIAMOND ndiye alienda kumfuata. Umeona eh? Just imagine kwamba ZUCHU ana perform alafu DIAMOND anakuwepo pembeni huko nje kwenye gari anamsubiri. Yani ametoka nyumbani DIAMOND anaenda kumchukua ZUCHU. Umeona eh? Lakini pia unafahamu kwamba DIAMOND alikuwa na uwezo wa kumtuma dereva tu amfuate ZUCHU, au wakati ZUCHU anavyotoka anatoka na dereva anarudi na dereva, mambo yanakuwa fresh tu. Lakini kwa jinsi ya kuonyesha upendo mahaba kwa mrembo bibie Zuhura, basi DIAMOND inabidi afunge safari mwenyewe kwenda kumpokea ZUCHU. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba ZUCHU ana acknowledge ZUCHU bwana huaga ana acknowledge hiyo issue, yani issue ya bibie issue ya bwana DIAMOND akifanya jambo ambalo linamgusa moyo ZUCHU, ZUCHU lazima atashare na mashabiki na atamwaga sifa za kutosha kwa DIAMOND this jinsi ambavyo anavyomuonyesha mapenzi. Sasa this time around ni kwamba ZUCHU bwana ameposti video ikiwa inamuonyesha anaenda kupanda gari na DIAMOND ndo alikuwa yuko pale nje anamsubiri. Hebu msikilize hapa bibie ZUCHU alivyokuwa anajisikia vizuri baada ya kuona kwamba DIAMOND amemfuata.
Wamekuja kunifuata jamani.
Yeah, so kutokana na hii video ni kwamba huko mtandaoni bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho tunachokiona kati ya ZUCHU na DIAMOND Platnumz. Moja kati ya page hapa wameandika kwamba furaha ya ZUCHU baada ya DIAMOND kumfuata alipomaliza show. ZUCHU amefurahi kweli kweli baada ya kufuatwa na mume wake. Ni kwamba wanapendana bwana. Alafu kamaliza kwamba itoshe kusema kwamba penzi limezidi kunoga safari hii, mwezi umeisha hawajagombana. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaona kwamba bibie ZUCHU na DIAMOND mwezi sasa hivi umeisha, hawajagombana, wako poa, kila mtu anamuonyesha mapenzi mwenzie. Lakini pia page nyingine hii hapa wamekuja maandiko kwamba bwana DIAMOND amemfuata mkewe, alikuwa anamsubiri kwenye parking amalize kufanya show ili wasepe zao home. Jinsi gani ambavyo Simba anavyompenda bibie ZUCHU. Mambo hayo. Page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti, wameandika kwamba bwana, huu mwaka maji tutaita mma na hii ndoa. DIAMOND Platnumz ameamua mfuate mke wake ZUCHU Tips Club jana usiku mara tu baada ya ZUCHU kumaliza show. Umeona bwana eh? Page nyingine hii hapa wanasema kwamba bwana, usiku wa kuamkia leo ZUCHU amefurahia kufuatwa na mume wake DIAMOND Platnumz ili warudi nyumbani mara tu baada ya kumaliza show yake. Furaha ya ZUCHU imekuwa ni kubwa sana baada ya kuona kwamba DIAMOND amemfuata kwenda kumchukua baada ya kumaliza show yao usiku wa jana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba mapenzi ya ZUCHU na DIAMOND kadri ya muda unavyozidi kwenda ndivyo wanavyozidi kupendana. Kwa kama kulikuwa kuna watu wanahisi kwamba haya mapenzi yao hayatofika mbali, kama kuna watu walikuwa wanahisi kwamba haya mapenzi ya DIAMOND na ZUCHU bwana kwamba labda kuna usanii tu wanaigizana, wanaigiza au labda ni kiki kutengeneza stunt na vitu vingine kama hivyo, basi unatakiwa ufahamu kwamba mambo hayako hivyo. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa kweli wanapendana to the maximum bwana. Na hapa actually hapa kuna post hapa, Huyo hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana huyu anaitwa Mami J4 amesema kwamba bwana nawapenda sana wanavyopendana. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwani lengo lenu sisi tulio single tunywe sumu au? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu amesema haya sasa nyie manyani rudisheni meno ndani yanakauka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Simba kuwa makini sana na pateni. Mambo hayo. Kwa mtu sababu bwana sisi tulio single ndio tunateseka huku jamani. Kwa sababu kwamba bwana this is beautiful love. Kwa sababu bwana mganga wa ZUCHU sio muongo jamani. Kwa sababu bwana wambea wanazidi kuumia. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia ameandika kwamba bwana when last born meet, yani when last born meet. Kwa mtu kwamba bwana kuna mtu hapa anasema anafanya kama swahiba wake Mange. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ni kwamba ZUCHU na DIAMOND wanapendana na huku mtandaoni watu wanapenda the way ambavyo wanavyoonyeshana upendo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mashabiki nao pia wanapenda kuona kwamba DIAMOND na ZUCHU kila mtu anampenda mwenzie. Umeona bwana. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, ni jambo positive, ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo mapenzi yana nguvu, japokuwa watu wengi sana walikuwa wanaipiga vita hii couple ya DIAMOND na ZUCHU, lakini at the end of the day ni kwamba tunaona kwamba ZUCHU na DIAMOND mapenzi yao yanazidi kuwa imara kadri ya muda unavyozidi kwenda, tunaona kwamba wanazidi kupendana na ni kitu kizuri sana kiukweli, hiyo wala haina ubishi. So pia vile vile ni kwamba ZUCHU bwana ameenda zake Arusha kwenda kuperform, sasa hivi yuko Arusha na hapa kuna post, maana tunakumbuka hivi karibuni tulimuona kama vile yuko Kigoma na Baba Levo, alafu jana usiku kumbe yuko Dar es Salaam. Na DIAMOND ndo huyo ameenda kumpokea. Lakini pia kuna page nyingine hapa wameposti kwamba ZUCHU yuko Arusha tayari, labda huenda akawa na show pande hizo. Hebu msikilize hapa anavyolalamika kuhusiana na baridi huko Arusha.
So Arusha ni kama imefungwa AC. Arusha's weather is like I'm in a freezer. And your girl sikubeba anything to cover me up. So manager had to come to rescue. Yes, I don't care if it matches my feet or no. I just wanna leave right now. Like, I just want to leave. Like, I don't want to die. So see you at Eden Garden. Hii hali ya hewa mmeizoea, njooni tuje tuyajenge hapo Eden Garden, like tucheze mpaka joto generate. Mnahitaji joto, watu wa Arusha mnahitaji joto joto, so mje tu look at you, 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 ili baridi lipungue. Yo.
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.